Naughty Brandy, you hear that? Badness straight.
Lakini leo nimepata nafasi ya kukutana na Buga all the way kutoka pande za 254 nchini Kenya, one of the dancehall artists ambaye anafanya pia vizuri sana pande hizi hapa. Kuna vingi sana ambavyo tutapiga naye story hapa, lakini kikubwa zaidi tumsikie tu yeye mwenyewe.
Yo yo, watu wananiita KRG the Don, aka Mzee Full Kisunzi, aka Buga, aka Chokesha Kidogo. Mambo ni mengi dunia hii. Mungu wangu. Yeah, man.
Haya majina kwanza, of course una majina mengi sana, na haya majina huwa unayatoa wapi?
Majina yanakuja na kila muda ukipita kuna mambo mapya yanafanyika duniani. Sasa mimi huwa ninabadilika kila wakati. Mimi ni mtu najaribu kujibuni kila wakati, lakini nataka niwepo na originality yangu, lakini pia na vile time inaenda na change with time. Yeah man. So majina yanaenda na kulingana na matukio. Yeah man.
Yeah, nakumbuka ni last year, of course, last year ndo ulitoa Birthmark, yeah.
Batman. Yes, yes.
Moja kati ya album ambazo binafsi nili review album nzima, na of course kuna nyimbo nyingi sana nzuri ambazo zinapatikana kwenye album, lakini pia na imani kuna jinsi ambavyo wewe ulikuwa una expect way album itapokelewa in numbers na kadhalika.
Yes. Yes, yes.
Ilikuwaje?
Okay, album kwenye mitandao haikupokelewa vizuri sana kwa sababu ile time kulikuwa na vitu vingi vinafanyika, alafu kulikuwa na lockdown, kulikuwa na corona ilikuwa imeathiri biashara zetu za muziki sana Kenya. But kwa platform zingine kama tuseme kwa streams za Spotify na kwingineko, YouTube ndio haikufanya vizuri sana kwa sababu unajua watu online huwa wako wanaenda YouTube kuangalia video, si audio.
Yeah. Wako
Audio wazingatii kabisa. Tena ukitoa ngoma ambazo ziko na cover same, unajua album ukitoa unatoa na cover moja, alafu ngoma unazitoa zote siku moja, huwa watilii maanani sana.
Yeah.
Lakini mziki wa hiyo album ni masterpiece moja ambaye ni kitu kizuri sana. Mziki ambao uko na a lot of I would say a lot of content in different perspective of lives.
Yeah.
Na mafans wale wa ukweli wa KRG wanajua huo ni mziki ambao utadumu sana, na ni mziki una mafunzo mengi, unaelimisha, unadumisha pia culture ya dancehall, na iko na nimekushirikisha wasanii kadhaa kwa hiyo album. So inaendelea vizuri, najua tu ile kitu nitafanya, nitaongeza labda nguvu ya kuisukuma kwa sababu saizi biashara ni kama imerudi vizuri. And then wakati huo nilitoa album, kulikuwa na tukio, kuna mtu alihack account yangu ya YouTube, lakini tukakuja tukairekebisha.
Nakumbuka.
So kutoka hiyo wakati mpaka saa hii YouTube yangu haijawahi kurudi vizuri, inakuwa ni kama haina nguvu sana kwa kupush muziki, lakini kwa platform zingine kama TV, radio na other platforms kama Spotify, Boomplay, Tidal Music inafanya vizuri tu kabisa.
Oh yeah.
Yeah man.
Na nakumbuka pia ulikuja Tanzania, ukafanya pia kama ka listening party fulani hivi.
Yes, yes.
Watu walikupokeaje pia?
Dar es Salaam walinipokea vizuri kwa sababu nilifika kule Dar es Salaam nikafanya listening party. Tulifanya pale Mbezi, sio? Mbezi I guess. I can't even remember, lakini nadhani ilikuwa Mbezi. So na ilikuwa tamasha nzuri, mastaa kadhaa walikuja kwa sababu na marafiki wengi wa upande wa Tanzania, na tulijumuika pamoja na wakasikiza muziki na wakaniambia ni muziki kali na watasaidia kupush. Yeah man.
Oh yeah. Ukitizama sasa hivi industry ya Kenya, of course kumekuwa kuna story mob sana kuhusiana na bana, hapa tunakosea, hapa tunapatia, we usifanye hivi, fanya hivi ili mziki ufike mbali, ili tuende mbali, tupate shows na vitu kama hivyo. Eric Omondi ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanazungumza sana kuhusiana na Kenyan music industry, na kuna watu wengine walikuwa wanamponda.
Yes.
Wewe ni mmoja kati ya watu ambao ulitokea kusupport kile ambacho alikuwa anakizungumza.
Yes.
Lakini mwisho wa siku sasa mnaiona Kenyan music ina grow in a positive way?
Yes. Of course, unajua siku zote wanasema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. So sisi kama wasanii wa Kenya tulikuwa tumepatiana nafasi kubwa kwa industry yetu, kwa wasanii wa nje kuliko sisi vile tunajisukuma. Ikawa Sisi hatuna sheria ambazo zinatuweka kama yani kutupatia head start, kwa sababu kila mtu anajipambania kivyake, na unajua sisi zote si kila mtu ako na nguvu same, lakini unakuta tukipata ile sheria ya 75% local content consumption kwa TV na radio zetu itatusaidia sisi, kwa sababu si kila msanii ambaye anaweza kufanya promotion, lakini ni msanii wa nchi hii na labda sanaa yake ni nzuri tu, ni vile labda hajapata watu wa kumsaidia na kumsikiza. Tunataka kuwakuza pia, ndio kwa maana tulileta hiyo idea, na Eric Omondi alikuwa kati ya wale walikuwa na sukuma, na mimi nikakuja nikasema nitamuunga. Nakumbuka hata wakati alienda pale bungeni akakamatwa, mimi nilienda ndani nikaenda nikamtoa, nikatumia mbinu zangu nikaenda station nikamtoa na nika make sure ametoka na akawa huru siku hiyo hiyo tu, akulala ndani. So ikakuwa tutaiendelea kupush mpaka itakuwa imepitishwa bungeni, na tunaendelea bado hatujakoma, kwa sababu tunataka mziki wetu, kwa sababu mziki wa Kenya ni mziki mzuri, na sisi we are among the people who started the African music. Mziki wa Kenya ulikuwa juu sana, ikakuja sometimes ndio ikakuja ikakufa kufa kidogo, lakini sasa tunataka tuamshe tena huo moto, tuende sote, kwa sababu when Kenyans win and Tanzanians win and Ugandans win, ni win yetu sisi wote ni East Africa. Unaona, alafu tutakuwa tunafanya shows nyingi na vijana watajitegemea, wataweza kulipa bills zao vizuri, watakuwa na maisha mazuri ili waweze kujitegemea pia uzeeni. Jamani.
Ukiangalia kuna hii issue ya MCSK. Kenyans kuna wasanii wengi sana na unakuta ni wasanii ambao wanafanya vizuri sana, lakini tukiona zile numbers, labda msanii ana share kwamba amepata share yake kiasi fulani, unakaa unajiuliza maswali kwamba hii inakuwaje, hii imekaaje?
Yes. Amelipwa.
Nyinyi binafsi kuhusiana na MCSK mnahisi nini ambacho wao wanatakiwa kukibadilisha?
Okay, unajua MCSK huwa wanachukua hela nyingi sana kutoka kwa watu, kwa sababu ndio wanatoa leseni za watu kama kwenye hoteli, kwenye klabu, kwenye saloon, yani kwa biashara nyingi sana, matatu, pahali popote kuna watu, kuna umma na wanasikiza mziki, wanachukua hela hapo. Sasa hizo hela zikichukuliwa, huwa sisi hatuambiwi ni ngapi. Tunakuja wanaendaga tu wanajilipa lipa wafanyikazi wa huko na wanajivalisha suti, kumbe ni matapeli tu, ni wote ni wezi. So wanakuja wanatuchenjia sisi, wanatutumia 1000 moja, yani kutupoza poza tu, yani wanatuonaga kama watoto wadogo. Hiyo bodi mimi sioni haja yake, kwa sababu mziki wetu tunaupush sisi, tuna invest a lot of money kwenye audio na video na promotion, tunaweka hela nyingi sana. Lakini ikiwa sasa wakati wa kugawana mapato, inakuwa wale ambao hawakuenda shambani kupanda ndio wanavuna zaidi kuliko sisi ambao si tumepanda. So mimi kama KRG, mimi kama Buga, kwa sababu mimi ndio mtu ambaye nikisema kitu lazima itafanyika, nitapigania mziki ili si kwa sababu yangu tu, kwa sababu kizazi kijacho, yes, the next generation which will be our kids and the kids of our kids, wakitaka kufanya sanaa watakuwa wanapata hela zao kihalali, kwa sababu sisi mimi kama mimi napokea hela nyingi kutoka nje kuliko vile mimi napokea pesa kutoka hapa nyumbani za mziki wangu, na inakuwa hapa nyumbani na watu wengi wananisikiliza kuliko nje, lakini za huku zinaibiwa kwa sababu mechanism ambayo imewekwa ni ya matapeli wengi kuliko watu ambao wanataka kutusaidia sisi kama vijana. Yeah. So hiyo ndio shida kubwa yenye tunayo sasa hivi.
Oh, yeah. Na ukitizama kwenye muziki wa KRG, najua pia umefanya kazi na wasanii tofauti tofauti Tanzania, sijui Kenya, hapa hapa na nje zaidi hapa East Africa.
Yes. Yes. Yes.
Sasa hivi umetizamia kuvuka boda ipi? Kwa sababu boda mi najua za East Africa umeshazivuka.
Yes.
Musically to
Yes. Okay. Mimi na collab kadhaa nimefanya na wasanii kutoka Jamaica tayari kama tatu. Sema tu bado nishafanya pia nyingine nimefanya na Mr. Killer kutoka Trinidad. Ni huko Caribbean, ishatoka tayari.
Caribbean.
Ilikuwa kwa album, video tu ndio tu kutoa, na nishafanya ngoma zingine tatu kutoka Jamaica. Sitaki kutaja wasanii sahi, lakini wengi wanajua ile yangu na Conscience, so tunafanya tu kufanya video alafu tuta release, and then pia nina mpango wa kufanya ngoma nyingine na Dario, na pia ninafanya ngoma nyingine na Busy Signal.
Yeah. Okay.
Yeah man. So muziki nitafanya nyingi sana, pia nataka niingie South Africa kidogo nifanye, Nigeria pia nataka nifanye muziki na Nigeria. Lakini All in all lazima tuwakilishe yani.
Oh yes.
Yeah man.
KRG ni moja kati ya wasanii ambao ukiangalia kwenye production, yani tunasema ni mtu ambaye una invest kwenye production ya audio na video utatoa nzuri sana.
Yes. Yes.
Ni nini ambacho kinakupa ile motivation ya kwamba I must do this, hata kama labda hatokei mtu wa kunisupport vile kwa ukubwa, lakini I must make sure na invest kwa uzuri kwenye kazi zangu?
Yes. Okay, unajua mimi naamini kwa hii dunia naamini na kitu kimoja. Ukitengeneza kitu kizuri, hata kama watu wengi hawatakiona, wale wachache ambao wanakiona watakidhamini. Umenielewa? So inakuwa mimi sitaki kufanya mziki ambao ukikuja kuangalia baada ya miaka 5 utakuwa unacheka unasema huyu mtu alikuwa anafanya nini.
Yeah.
Nataka ukiona video yangu baada ya miaka 10, miaka 5 na haujawahi kusikia wimbo, utajilaumu wewe, unasema da, yani mimi nilikuwa naangaliaga vile vikorokoro na kuna mtu alikuwa anafanya kazi ya maana huko.
Nzuri, yeah.
Ilikuwa yani wewe ndio haujui wapi ulikuwa unaangalia. So na unajua brand pia, kubuild brand, mtu atakupa bei ya kitu fulani kulingana na muonekano wa ile kitu. Umenielewa? Sasa wewe ukitengeneza mziki wa haraka haraka au mziki ambao hauna master nzuri, video ni za bei rahisi, ni low budget, mtu atakuangalia hata akitaka kuita show ama kama unataka kufanya endorsement ya kampuni fulani fulani, atakuangalia tu, anakupiga bei ya haraka haraka, wanakuondoa kwenye hesabu.
Yeah.
Lakini ukibuild brand kubwa itachukua muda mrefu na unawekeza hela nyingi, lakini wakati itajipa kwa kweli kabisa utapokea hela nyingi.
Oh, yeah.
Yeah man, that's how I view my brand.
Oh, yes.
Yeah.
Na apart from all that, najua kuna kitu kimoja unakifurahia sana kuhusiana na industry ya Tanzania.
Yeah.
Ni kitu gani hicho?
Mi napenda competition iliyoko Tanzania. Competition ni kitu ya muhimu sana kwa sababu naona wasanii wa Tanzania wanajituma sana. Mziki wanatoa daily, daily, daily. Yani mwezi uishi, jamaa amewekelea video nyingine, mwezi uishi na wana support. Hiyo ndio ile kitu mimi naona kwenye industry ya Tanzania ipo, wasanii wanapata support kutoka nyumbani mpaka hiyo support inapitiliza inakuja huku. Unaona? Na kitu kingine wanajituma zaidi. Ya malafu pia Watanzania wengi wanawekeza kwenye mziki. Unajua mziki Kenya, ukiona msanii ametoa video jua hiyo ni gharama yake peke yake, hakuna mtu mwingine ama mtu fulani kawekeza. Tanzania naona kuna watu wanajaribu kuchangia.
Wanajaribu kuchangia.
Ya man, which mziki ni very expensive business ukianzisha. Wakati unaanza mziki na unatumia hela yako inakuwa inakuchokesha, ni kama kujenga na unajenga kwenye mchanga wa bahari, anytime inaweza ikatoka hiyo nyumba ya man.
Oh, yes.
Yeah.
Fast Cash sasa hivi ina wasanii wangapi?
Saizi wasanii wa Fast Cash wamebaki kama tuko kama wanne, lakini sasa wawili wako busy na mambo yao kwa sababu wanaona wakati corona ilikuja mziki ukakuwa mgumu, wakaanza kufanya biashara. Sasa hizi bado hawajarudi kwenye mziki. Sema mimi tu ndio nimeshikilia Fast Cash saizi kama main artist, lakini kuna wasanii ambao nitawa introduce very soon na nitawa introduce na nitawa announce to the world na watakuwa wanafanya mziki mzuri.
Okay.
Na lakini kampuni ya Fast Cash iko vizuri na inaendelea kufanya kazi nyingi. Kando na mziki inafanya kazi nyingi sana na inatengeza hata hela nyingi kuliko wakati tulikuwa tunafanya mziki tuna wasanii. Yeah man.
Oh, yeah. Na kumbuka pia ulikuwa unatoaga zile Fast Cash match.
Yes.
Ziko bado ama?
Bado zipo, hata unaona kama hii cover ya simu yangu ni hiyo Fast Cash na watu wengine wananunua na nini.
Oh, yeah.
Bado zipo, nguo zipo. Ni sema tu hatujafanya promotion sana kwa sababu tulishapata pata maduka, so zikija tutumie hata promotion, zinaenda tu distribution kwa maduka, watu wananunua basi wanavaa, bora ile inaingia.
Zinaenda kwa maduka. Oh, yeah.
Yeah man.
Hatari sana. Ni moja kati ya kitu ambacho tuliona kwa most of the Tanzanian artists.
Yes.
Tunakuta walikuwa wanaanzisha hizi labda merch, lakini yani hazi last long.
Yes. Yes.
Unakuta anaishia tu hapo katikati imeenda, lakini kama Fast Cash bado iko ni kitu kizuri.
Yeah. Yes.
Lakini pia apart from all that tumeona mfano kama Tanzania of course tuna record labels ambazo tunaona zina support wasanii.
Yeah. Yes.
Hapo utataja labda Wasafi, utataja ile Next Level, kuna sijui Kings Music na nyingine nyingine hapo kadhaa. Lakini kwa Kenya nikisema top 5 za haraka haraka nitazipata kweli record label?
Unajua kitu kimoja na Wakenya ndio nilikuwa nakwambia hakuna watu wanataka kuwekeza kwenye mziki. Watu Kenya wako busy, especially kwa sababu unajua mziki wote wa Kenya, tuongelele Nairobi, mziki wote wa Kenya unatoka Nairobi.
Yeah.
Watu wa Nairobi ni maisha ya Nairobi ni kama tunaishi ni kama tuko Europe. Watu wako busy. Yaani mtu ni ngumu sana mtu aache maisha yake aje afuatilizie eti kijana fulani anachipuka eti ana talanta. Hamna mtu anazingatia mambo kama hayo. Watu wako busy, wanakimbizana na maisha yao. So ni ngumu sana mtu kuamini talanta ya kijana, anasema ngoja basi mimi mu manage huyu kijana, mimi nitakuwa na mdhamini ama nitawekeza. Ni ngumu sana kupata vitu kama hivyo Nairobi, lakini tuna imani vile biashara inaenda na tuna watu ambao tunajaribu kuwafunza kwamba mziki ni biashara kama zile biashara zingine, ukiwekeza utakuja kuvuna tena, utavuna zaidi. So with time itakuja kuwepo, kwa sababu nikiangalia zile label ziko, kuna kama Fast Cash, kuna kama Kaka Empire, kuna kama Blue Ink hiyo ya Khaligraph.
Khaligraph, yeah.
Unaona, lakini sasa unaona ukiangalia haina lebo kama Khaligraph haina wasanii wengi, kwa sababu yani pia kuwork na wasanii pia inategemea, kwa sababu pia wasanii wengine ni watundu sana.
Pasua kichwa.
Yes, yani unaenda kumsaidia mtu anakuchenjia. Unashangaa huyu mtu nilikuwa namsaidia mimi, ananiona mimi kama mimi ni fala wake fulani hivi. Ni kwa sababu hawajajua wanafanya mziki kwa nini wengine. So kuna hiyo mentality kidogo ipo, lakini with the time maybe watakuja kuchange, na pia watu wakianza kuwekeza kwenye mziki watasaidika. Pia kuna ile black magic, I think something like that, black market, black market, yes.
Black market.